Na mtazamaji, hao ni wabunge waliokuwa wakimhoji waziri wa afya Aden Duale kuhusiana na masuala ya magonjwa sugu yakiwemo swala hilo la maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya Ebola. Hata hivyo, mtazamaji, ameweza kujitetea na kusema kwamba ujenzi wa kituo hicho kitaendelea na bila kushurutisha ama kuuliza maswali ama kutafuta suluhu kwa mtu yoyote. Hiyo ni serikali na ni Wizara ya Afya. Tusonge mbele mtazamaji, ambapo sasa wabunge wa upinzani wameendelea kumtetea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa matamshi ambayo yamejitokeza huku hivi majuzi dhidi ya madai kuwa viongozi wa chama cha UDA na serikali ilisambaratisha uchumi wa taifa kuhusiana na kile viongozi kutoka chama cha UDA waliendelea kukashifu kwamba wakati ambapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa kwenye uongozi, basi uchumi uliweza kusambaratisha zaidi. Wabunge hao walisema kuwa Rais William Ruto hawezi kuilaumu serikali ya awali pekee kwa changamoto za kiuchumi zinazoshuhudiwa kwa sasa, kwa sababu pia alikuwa naibu wa rais katika kipindi chote cha utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, kwa upande mwingine, kwa mujibu wao wamesema kwamba kwa mujibu wao viongozi wa sasa wanapaswa kuelekeza nguvu zao katika kutafuta suluhu mwafaka za matatizo ama changamoto zinazoweza kufanya nini, zinazoweza kuwa zinaathiri uchumi wa taifa. Mtazamaji, hayo ni baadhi ya masuala ambayo yanaangaziwa, huku wakitetea nafasi ya rais mstaafu kwamba yeye hakuwa na kosa lolote. Kwa hivyo serikali ya sasa itafute suluhu mwafaka la kuinua na kujenga uchumi.
The letter issued by UDA was reckless, insulting, diversionary, and deeply disappointing. It was not an act of courage. It was an act of panic. It was not a defense of government performance. It was an admission that your administration has run out of explanations for the growing frustrations of the Kenyan people.
Kenyans, Mr. President, did not elect you to write letters to Uhuru Kenyatta. They elected you to lower the cost of living, create jobs, support farmers, improve healthcare.
When UDA attacks the previous administration, it is attacking a government in which William Ruto was the second highest ranking official. If there was a debt, William Ruto was there. If there was stalled projects, William Ruto was there.
Your administration cannot continue blaming borrowing while continuing to borrow. It cannot continue increasing taxes while claiming to protect hustlers. Leadership requires responsibility, not selective memory.
A mother in the market does not feed her children with propaganda. A boda boda rider does not fuel his motorcycle with blame games. A graduate without work does not pay rent with slogans. A patient denied treatment does not survive on press statements.